Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 27 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 11. Nalo linasema, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Mpendwa, jifunze. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako huisha maisha yako ya kiroho. Mpendwa, je, wewe Roho Mtakatifu anakaa ndani yako? Je, wewe una mambo gani yanayokaribia kufa? TAFAKARI. Mpendwa, Roho Mtakatifu ana jukumu kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kutenda yote kwa utukufu wa Mungu na ndiye anayetuombea kwa Mungu wetu, kwa kuwa anajua siri zote za Mungu na anajua mapenzi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Mpendwa, usikubali kumwacha Roho Mtakatifu akae mbali nawe. Hutaweza kugundua hila za adui bila yeye. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, omba Mungu akujaze, maana ni ahadi yake kuwa atatutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Mpendwa, Roho Mtakatifu hufanya kazi pamoja na moyo ulio safi na ulio tayari. Mpendwa, amua sasa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Hivyo atakuwa msaidizi wako kwa kila jambo. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Nalo linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.